Naam, karibu tena mtazamaji. Mamia ya wanariadha Jumapili usiku waliwasha mishumaa katika mji wa Iten kama njia moja ya kutoa heshima zao kwa mwanariadha Kelvin Kiptum Cheruiyot ambaye alifariki katika ajali ya barabarani. Haya yanajiri huku teknolojia ambayo inatumika kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mwenda zake ikiwaacha Wakenya wengi kwa mshangao. Ujenzi huo uko katika hatua za mwisho mwisho kabla ya familia kukabidhiwa nyumba hiyo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mary Keitany, mshikilizi wa rekodi ya dunia kwenye mbio za marathon ya kinadada, aliwaongoza wanariadha wengine kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet kwenye hafla ya kuiwasha mishumaa ili kutoa heshima zao za mwisho kwa nguli wa riadha aliyetangulia mbele za haki.
Is grieving because of his passing on, and we know it really shocked all of us as athletes, as the family, as the whole world.
Wanariadha pamoja na wakazi vilevile siku ya Jumatatu walikuwa na msafara kutoka mpakani mwa kaunti ya Uasin Gishu hadi katika makao makuu ya kaunti mjini Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
We were also waiting for the Olympic, of which we knew he could do marvelous there. But since he's no more, we leave everything to God.
Huku haya yakijiri, serikali kupitia idara ya ujenzi inaendelea kukamilisha nyumba ya marehemu Kiptum chini ya siku 7 kabla ya kuikabidhi familia yake mnamo Alhamisi.
Put on something we call the membrane. Require us not even 7 days. By my peers is that this house should be ready by latest Thursday noon. I think this is the way to go. And the worst thing is to fear, because maybe there are skeptics outside there that could have said, oh no, this can't happen. Or maybe if it happens tomorrow it will come down. This is the way to go. It's a technology that has been tested elsewhere and it has worked. And I'm happy that our peers allowed us to take the risk of embracing the technology, to put now the cement bonding. After the cement bonding, we are going now to paint the entire house. And from inside, after the boarding, now we'll put in the gypsums, and it will be a normal house at completion.
Upasuaji wa mwili wa Kiptum unatarajiwa kufanyika mnamo Jumatano, huku mwenda zake akitarajiwa kuzikwa katika eneo la Cherunya, Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu mnamo Ijumaa. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.